Sasa ukiuliza Mkristo Biblia ni nini? Kanisa ni nini? Dhambi ni nini? Wokovu ni nini? Ni wachache watakujibu. Sasa wakati unakuja kwa ibada, maombi, usikuje kwa sababu umelemewa na shida. Ndio, lakini shida isifanye ndio unataka kumjua Yesu. Shida ikishaisha unawachana na Yesu. Basi wewe huna neno. Neno ni chakula, neno liwe chakula kwa maisha yako. Neno liwe uzima wa maisha yako. Usikuje kwa sababu shida ndio imekulete. Kuna wengine wana desturi, wakati alikuwa bado hajafanikiwa kupata mtoto, akishaombewa mtoto, akishazaa mtoto, mambo ya maombi anaachana nayo. Atangoja tena wakati mwingine tena anarudi kwa ibada, aombewe apate mtoto. Utakuwa unacheza mchezo yenye haifai. Kwa hivyo kanisa ni nini? Alafu lile kanisa lenye tunazungumzia aliyeanzisha ni nani? Mathayo 16, 16, 18. Kuna mtu mmoja alizungumziwa, atajengwa juu yake kanisa. Na kanisa ni nini? Na aliyekuwa kwa hiyo kanisa ni nani? Mwanzilishi wa kanisa hilo ni nani?
Mathayo 16 kuanzia 16 hadi 18 inasema, Simoni Petro akamjibu, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naye Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa maana hili halikufunuliwa kwako na mwanadamu, bali na Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu hayataweza kulishinda.
Unajua ni kama Kristo walikuwa wanajibishana na Petro. Mpaka Petro alimuuliza swali kuhusu kanisa. Kanisa ni nini? Ama wewe ni nani? Yesu mpaka alimwambia yeye ni kanisa. Hao watu wawili mpaka kuna mmoja alikuwa anaulizia mwingine. Manyano chenda akunjira butuku. Alafu wewe ni nani? Na huyu anakuuliza wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe unaenda wapi? Na wewe unaenda wapi? Yale majibishano kishapamba mpaka mmoja mtaanza kutandikana pale. Mshindi atapatikana pale. Sasa kati ya Petro na Yesu tuna majibishano ilikuwa katikati ya hao watu wawili. Kwanza, kanisa ni nini? Yesu akawa yeye ndio kanisa. Akamwambia hata wewe Petro nitajenga kwako kanisa. Sasa Petro tena akawa kanisa. Sasa kanisa ni wewe. In short. Kule alala. Nimesema kitu mmepata? Kanisa ni wewe, ni kanisa. Kama Yesu aliambia Petro, wewe Petro nitakujenga kwako kanisa na milango ya kuzimu haitakufikia. Bas, sasa kama Petro ni kanisa, hata mimi sasa ni kanisa. Soma Wakorintho wa kwanza 3:11. Wewe ni kanisa. Kanisa ni wewe. Kanisa si mchengo huu. Ni mchengo ndio kwa ajili ya watu kuwa pamoja. Lakini likanisa lilai ni iwe. Roho yako ndio kanisa la Mungu. Kanisa ya Mungu ni roho yako. Mwili wako ni kanisa la Mungu. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Sasa kanisa ni wewe. Unapotenda mabaya, wewe unajitendea mabaya. Unatenda mabaya kwa kanisa la Bwana. Na wewe ni yule ambao uliumbwa na Mungu. Sasa Mungu anaishi ndani yako. Sasa kanisa lako ni hekalu la Mungu. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu ni mwili wako. Ole alala. Sasa mbili kwokwo ni libugana. Moyo kwokwo ni libugana. Libugana ni ibe. Tusione mchango tufikirie kwamba ndio kanisa. Kanisa ni roho yako. Soma 1 Corinthians 3 Verse 11.
First
Mwingine angalia 1 Peter 2:6-8. Yes.
Corinthians 3:11 inasema, kwa maana hakuna mtu yeyote awezaye kuweka msingi mwingine wowote isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa,
Kuna msingi tayari ushawekwa na hakuna mtu mwingine ataweka msingi kumuliko huyo Yesu. Sasa wewe ni msingi wa Yesu na Yesu ashakuweka kuwa msingi wake. Ngoja kama watu hawajasikia chenye nimesema. Ushawekwa, wewe ni msingi wa nani? Wa Yesu. Sasa umechengwa, hekalu la Mungu limechengwa juu yako. Aliyetengeneza msingi ni nani? Ni Yesu.
Yesu.
Endelea.
ambao ni Yesu Kristo.
Sasa wewe ushachengwa, ushatengenezwa msingi, na msingi ushatengenezwa, ushachengwa hekalu. Sasa hekalu ni wewe. Sasa kanisa ni wewe. Kanisa mmenipata?
Ndio.
Kanisa ni nani? Ni wewe.
Mimi.
Msingi aliyejenga ni nani? Ni Yesu.
Yesu.
Sasa ule msingi ambao umejengwa na Yesu usikubali kupomolewa na nani? Na shetani. Misingi inapomolewa mingi sana. Ile Yesu alichenga. Fitina, uongo, ukora, wizi, ujanja, vyote ni vile vinatengenezwa kwa ajili ya kupomoa msingi wa Yesu. Sasa ukitaka msingi wa Yesu upaki permanent bila kiraka yoyote, usijiingize kwa vile vinaambatana na shetani. Petro wa kwanza 2:8, Petro wa kwanza 2:6-8.
Petro wa kwanza 2:6-8 inasema, kwa maana imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe la pembeni teule lenye dhamani,
Jiwe la pembeni teule la dhamani limewekwa pembeni. Jiwe la dhamani.
na yeyote atakayemwamini hataibika kamwe.
Yule ataamini hawezi aibikwa. Tayari jiwe lishawekwa pembeni, jiwe la dhamana kubwa. Na lile jiwe ni Yesu. Sasa Yesu ashawekwa pembeni mwako, na ukimwamini hautaaibika.
Kwenyu ninyi mnaoamini, jiwe hili ni la dhamani, lakini kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, jiwe lenye kuwafanya watu wajikwae na mwamba kuwaangusha. Wanajikwaa kwa sababu hawakulitii lile neno kama walivyowekewa tangu zamani.
Amen. And bora hili jiwe unaweza ukalijikua uanguke, kwa sababu hukuwa na imani nalo mbeleni. Hukuwa umelipokea mbeleni ndani ya maisha yako, ya roho yako. Sasa linafanya watu wengi wanateleza sana kwa sababu hawajaliamini, kwa sababu hawajaokoka, kwa sababu hawajaliingiza. Sasa linafanya wengi wanafanya nini? Wanajikua wakianguka. Bandu bisikarira ku Yesu nibakuwa. Mirembe. Khunyola na kweli. Nuka yenzi bulayi tawe ulisikara ku Yesu kwikando. Usikarira uri wakhinjira mutsira cha shetani ushajikua. Na hili jina la dhamana. Amen. Wengi hawawezi wakalipokea, ni wachache sana. Maana kanisa linaloonekana ni nini? Maana ya kanisa linaloonekana ni nini? Matendo 16. Kanisa linaloonekana ni nini? Maana ya kanisa linaloonekana ni nini? Matendo ya Mitume 16 aya ndoko 5.
Matendo ya Mitume 10
Yakakukaluka nyihumulu ya kwanza. Maana ya kanisa linaloonekana ni nini? Mululuya. Haya, maana mululuya. Maana
Shebone
ya kanisa
shiri kanisa
linaloonekana
lilolekhananga.
ni nini? Shifuni shiranga likanisa.
Ikanisa lilolekhananga nikhubola ndi.
Matendo ya Mitume 16 aya ndoko 5.
Matendo ya Mitume 16:5 inasema, hivyo makanisa yakawa imara katika imani.
Makanisa yakawa imara katika imani. Yale makanisa inayoonekana. Kuna makanisa mengine kumbe hayaonekani kiimani. Yako tu lakini haiwezi onekana. Sasa rudisha kwa mwanadamu. Kuna wanadamu wengine hawaonekani mbele ya Mungu lakini wako. Kwa nini? Hawajaokoka. Yale ni makanisa ambayo haiwezi onekana. Lakini yale makanisa ambayo yanaonekana ni yale ambayo yametubu na yameokoka, itaonekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu amenipata?
Ndiyo.
Twende soma.
Hivyo makanisa yakawa imara katika imani na kuongezeka kiidadi kila siku.
Yakawa imara, yakaongezeka kila siku. Yaani watu wakazidi kuokoka kila wakati. Ukishaokoka wewe sasa ni hekalu la Mungu, wewe ni kanisa. Amen. Yes, it's me. Sasa ukiwa hapa wewe ni kanisa linaloonekana. Tenda mazuri. Ndani mwako yawe mazuri. Haleluya. Unaona pia unaweza kuwa unaonekana lakini ndani mwako hakuna mazuri. Yenye yako yameoza. Hakuna lizuri lile mtu atapenda. Hakuna lizuri lile litakuwa ndani yako lile Yesu atakubali. Yote ni mabaya. Sasa onekana lakini ndani yako uwe kanisa nzuri. Na lile lisiloonekana maana yake ni nini? Lenye liko lakini haliwezi onekana maana yake ni nini? Wakorintho wa kwanza aya ndogo 18. Maana ya kanisa lisiloonekana. Maana ya kanisa lisiloonekana maana yake ni nini? Wakorintho bukuranga 12 mstari kwa 18.
Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia 18 inasema, lakini kama ilivyo Mungu ameweka viungo katika mwili,
Mungu ameweka viungo katika mwili. Mwili wako kuna viungo.
kila kimoja kama alivyopenda.
Na kila kiungo kimewekwa kulingana na vile Mungu mwenyewe anavyopenda. Sasa ni kiungo gani chenye kiko ndani yako chenye unafikiria kwamba Mungu hakijui? Sasa utajificha wapi kwamba wewe huwezi onekana? Chenye uko nacho kwa mwili wako ni kiumbe kilichowekwa na Mungu. Na shetani anakudanganya kwamba kuna pahali pengine Mungu hawezi ona. Alafu unaficha. Ni nini chenye utaficha kwa mwili wako chenye Mungu hawezi ona? Na Mungu mwenyewe ndiye aliumba. Sasa wewe mwenye hutaki kuokoka utajificha wapi Mungu akose kujua kwamba hujaokoka? Mnaangalia kama mnanisikiza. Mnapata kitu?
Ndio.
Sasa hakuna chenye utafanya ufikirie kwamba Mungu hajui. Chochote chenye unafanya Mungu anakijua. Kwa sababu gani? Mwili wako viungo vyote viko pale kwa sababu Mungu ndiye aliviweka pale na anavijua. Haleluya.
Haleluya.
Konu ibulwa nende linu liatong'oka, kama ulizaliwa na jino moja limefunjika, kuzaliwa kwako Mungu alijua jino moja limefunjika kwa mdomo wako. Sasa hata ukienda kununua lile la kupandika, unapandika tu, lakini Mungu anajua kuna moja kwa jino lako, kwa mdomo wako lilifunjika. Kuna miguu ingine ile ambayo inaundwa, sijui inaitwangaje kisungu. Hii ile pandika. Artificial. Ile ambao inafanana tu na mguu. Na wewe ulizaliwa hivyo, lakini mpaka kwa sababu umeenda kununua ile mguu umeupandika. Mungu anajua tu ulizaliwa na mguu mmoja. Hata kama umepandika ingine, Mungu anatambua moja. Kunyola nani? Sasa wale ambao wanafikanga umri, uso inaanza kukaa kama ngumi, kama hii yangu. Alafu wanaenda kujirenew. Mungu anajuanga tu unazidi kuzeeka. Hata ufanye nini unazidi kuzeeka. Hata ukienda kujirenew mara ngapi unazeeka. Siku itafika mpaka utaenda. Hallelujah. Yes, it's me. Mnajua watu wengine wameumbwa uso mbofu.
Ukimuona unafikiria analia, lakini hiyo ndio style. Usimdhulumu, hivyo ndivyo Mungu alimuumba. Na ningelikuwa vijana wa siku hizi, singeoa msichana mwenye ako smart. Ningetafuta msichana mwenye anakaa uso kama ngumi. Unaoa huyo. Hutakuwa na stress za kufanya nini? Stress za kwenda wapi? Yaani kila mtu atakuwa anamuona tu useless, lakini wewe unajua tu huyu ndio wife wangu, material yangu ndio hii. Wacha hao unaonanga uso inameremeta hao, watakuumisha kichwa mpaka utaona cha mtamakuni. Wala hamjaoa usiniangalie hivyo. Wakolosai 1:18. Sasa kanisa ni wewe, wewe ndio kanisa. Ukitenda mazuri, yale mazuri inampendeza Mungu kwa sababu wewe ni kanisa la Mungu. Lesson yetu ni kuhusu kanisa. Kanisa si mchengo, kanisa ni wewe. Sasa wewe unazurura makanisa, oh hii kanisa sio nzuri, oh unaenda PAG, oh unataka divai. Umesahau wewe tayari ni kanisa. Ungesema natafuta mchengo permanent mzuri, ile imechengwa vizuri labda. Lakini kanisa nzuri ni wewe, kanisa mbaya ni wewe. Nilisema kitabu gani? Wakolosai 1:18.
Wakolosai 1:18 inasema, yeye ndiye kichwa cha mwili, yaani kanisa. Naye
Nani huyo? Nani kichwa cha mwili? Yo? Alafu ni kani? Kule alala. Bado mnasoma. Si ni kavazi moja tu. Unakaa ukisoma, unasoma tu muda mwingi. Usikawie kusoma tu kavazi moja. Tumesoma na msomaji sasa amesimama. Rudia.
Yeye ndiye kichwa cha mwili, yaani kanisa. Naye ndiye mwanzo kichwa cha mwili. Naye ndiye mwanzo na mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, ili yeye awe mkuu katika vitu vyote.
Amen. Huyo ni nani? Aliyetangulia kuzaliwa dunia hii ni nani? Sio wewe. Sasa ile unafanya yote wewe hujakuwa wa kwanza kuzaliwa hapa. Aliyezaliwa kwanza ni Yesu. Na akawa kanisa. Akakuja akakutengeneza kuwa kanisa. Akasema kanisa nzuri ni wewe. Sasa ishi maisha ya kuwa mtu mzuri ndani ya roho yako. Ufalme wa mbinguni wakati watataka wa kuingia, ukuwe mmoja wale ambao wataingia. Kanisa lako litaingia ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Washirika waendekana wakuwe waumini wa kanisa linaloonekana. Matendo ya Mitume 2:41-42. Je, yawapasa waumini kuwa washiriki wa kanisa linaloonekana? Ndio. Matendo ya Mitume 2:41-42.
Kitabu kinasema wale wote waliopokea ujumbe wa Petro kwa
Waliopokea ujumbe wa Petro kwamba Petro ni kanisa.
furaha wakabatizwa, na siku ile waliongezeka watu wapate 3,000.
Hiyo ni kitabu cha
Matendo ya Mitume 2 verse 41
chapter. Aya, rudia.
inasema wale wote waliopokea ujumbe wa Petro kwa furaha wakabatizwa.
Sasa ujumbe wa Petro ilikuwa watu waokoke, wakombolewe. Waliopokea sawa, wakazidi kuongezeka. Sababu ule ujumbe ulifanya wakaanza kuzaana. Yes.
Wakabatizwa, na siku ile waliongezeka watu wapatao 3,000.
Wakati waliongezeka wakaanza kupatizwa. Kubatizwa, hesabu ikazidi kupanda juu.
Nao wakawa wanadumu katika mafundisho ya mitume,
Walidumu katika mafunzo ya mitume,
katika ushirika, katika kumega mkate na katika kusali.
ushirika, kumega mkate kwa pamoja, tena kwa kusali. Sasa wale ambao nyinyi ni hekalu la Mungu, hauna ushirika, hamkai pamoja, hamumegi mkate pamoja, hautadumu kwa uokofu. Kanisa lako litasambaratika. Kabolani wakaokoka mwikhalenja halala manya kha fellowship kha group.
Muchaka khulomoloma nende khusala nende khufunga nende vyosi mukholere halala. Tawe mundu mulala. Kho mundu nakhubolera nzitsire mukanisa Jumapili ta, salilitsa ingo. Shishieno shakhinjira mwesho khupomola libukana lili. Lwasayira ingo khwarere ne sadaka. Nokhumwirwatsire mwene irwatsi aliyimbira alarulitsa sadaka alisayira. Sasa ninyola Mkristo akachaka kubora, haina haja kwenda kanisani, nitajiombea tu nyumbani. Ushetani ushaingia ndani yake. Ushaharibu kanisa lake. Kanisa lishaharibiwa. Wanasema wanakaa pamoja ushirika. Sasa vile tuko hapa, tuko kwa ushirika. Tuko pamoja. Tunaumeka mkate wa neno sasa. Tuko ushirika moja. Yesu tomi. Sasa wewe mwenye unasema siwezi enda kanisani, nitakaa tu kanisa nyumbani. Ushetani umekuingilia. Nendeni kwa ushirika. Kwa pamoja. Kwa kusali pamoja, kufunga pamoja, mkimeka mkate kwa pamoja. Uliza. Unajua kuna style ya kuinua mkono. Unaweza fanya hivi kumbe unainua mkono juu. Uliza. Nadanganya watu unajikuna jicho kumbe unainua mkono. Lakini mtu mzuri anainuanga tu mkono. Tuko kwa mafunzo na mafunzo tunaruhusu mtu kuuliza maswali. Ingawa nilisikia pastor mwingine hapa alisema, sijui amekuja. Vitu vinafanyika kwa hii kanisa vya ajabu sana. Utakuwaje mwalimu na ukataza watu wasikuuliza swali? Bwana pastor, na kutuma kwa deacon, utafute ka meeting, uite deacon, uite yule pastor, alafu wewe mwenyewe. Hiyo kamati ni kuweko. Hiyo ni upumbavu kwa kanisa. Hatutaki kanisa la upumbavu. Tunafunza. Anza tu. Yes.
Ningesema wakati ambapo umepata nafasi inafaa uingie kanisani.
Wakati ambao umepata nafasi, nenda kanisani. Waebrania 10:25.
Waebrania 10:25. Kitabu kinasema, wala tusiache kukutana pamoja.
Tusiache kukutana pamoja, which means kila wakati tuendelee kukutana, tuendelee kuomba. Yaani kila wakati nenda kwa maombi. Unajua sometimes Waislamu wanatupia sisi Wakristo. Waislamu bakubiraho. Sidhani kama kuna mtu hapa, kuna yule haelewi lugha yetu. Wote ni Waluhya, haya ni sawa. Waislamu huwa wanatushinda wakati mwingine. Kwa nini? Waislamu kila saa wanaenda kwa magoti, wanaenda kwa magoti, wanaenda kwa magoti. Lakini Mkristo ni nadra, si rahisi. Si rahisi sana. Na ukipata Mkristo ameenda kwa magoti time to time ana shida. Saa zingine mtoto anazirai. Yesu, Yesu, Yesu. Mtoto akishapona, Yesu amewekwa hapo. Akirudi, Yesu, Yesu. Catholic walikuwa wametia hapo nyuma.
Ikifika saa 6 ukiwa hata kwa shamba, pika makoti hapo uanze kuomba. Hiyo ilikuwanga masharti hata kama huko kanisani, lakini siku hizi shida.
Ukristo umeenda wapi? Unazidi kudidimia. Sasa the more Kristo unazidi kudidimia, the more shetani anazidi kuinuka na vituko vya ajabu. Amen. Alafu viongozi wenye tuko nao wamerudi upande wa shetani kupika vita Mungu. Haleluya. Nimepata kwamba hapo nyuma wewe unaishi na jirani yako, alafu upate mtoto wa jirani amefanya kosa, jirani atatangulia kuchapa yule mtoto, alafu achukue huyo mtoto alete kwa boma lao, tena baba achape huyo mtoto na mama. Jaribu siku hizi. Tena. Utapepetwa mpaka sheria itakufikisha mwisho. Ushetani umeanza, ushetani umeingia na watoto wote wataharibika kwa sababu shetani ashawaingilia. Haleluya. Hizi vitu mnaona vingi vinajitokezea ni kwa sababu Wakristo wamedidimia kwa kazi ile ambao walipewa wafanye. Wamedidimia kimaombi. Ukristo unazidi kukufa. Sasa ushetani unazidi kuinuka na mbinu nyingi tofauti. Sasa Mkristo usikome kwa maombi, endelea na maombi. Kila kuchako, kati kiwako omba.
Hata kama uko njiani na una nafasi, zungumza maneno mawili matatu. Utapata umeanza kupata kugain nguvu fulani. Zile zitakukinga na muovu na shetani. Utakuwa umelinda kanisa lako vizuri. Kanisa lako linapata mianya kwa sababu huna nafasi ya kumuita Mungu azidi kulinda nini foundation ile aliweka mwenyewe. Umemaliza?
Ilikuwa inasema, wala tusiache kukutana pamoja kama wengine walivyo na desturi, bali tuhimizane sisi
Yes. Tuhimizane sisi kwa sisi.
kadiri tuonavyo siku ile inakaribia.
Amen. Wewe jaribu kwenda kuhimiza mtu, bwana, hii maneno nafanya si mazuri, atakukemea. Especially wa mama. Mama anaweza ona tu mama anafanya makosa, lakini hakuna siku mama atamwenda isipokuwa ataanza tu kumsengenya sasa. Lakini by the way, nimesikianga kwamba mtu akikusengenya na kwanga amekuokopa, na ni kweli. Mama anaweza ona makosa kwa mama mwingine, lakini hataenda kumwambia, instead atamsengenya. Kisa na maana amemuokopa. Si ni ukweli? Ha? Kale wazee? Hata wazee pia. Wazee wanasema hata nyinyi pia. Ni ukweli. Ukiona kosa kwa mzee mwenzako huwezi kumwambia, unamuokopa. Wazee nauliza nyinyi, chanukeni, wacheni kukaa kama hamsikii. Haya. Mzee anaweza faa nguo na saa zingine kola ikaa hivi. Sasa mzee mwingine hata mwambia, atafikiria ni mambo ya ujana ujana. Eh? Sasa mtu kama mimi nikifaa hivi nguo ujana ujana kunipeleka wapi? Sikuja uniambie tengeneza kola vizuri. Kuna shida. Nitakuchukulia hatua. Amen. Unajua siku hizi wamama wengi sana bwanake akitoka kwa nyumba hamuangaliangi. Hata jana juzi loko vere nimeona mzee mwingine amevaa vesti lakini ya ndani imekuja juu na ana bibi nyumbani. Sasa kuna kitu pale kinajaribu kufunzwa pale. Nyinyi mnafikiria ni nini kiko pale? Yes. Ndabagu.
Kama jana tulikuwa na msichana alikuwa amevaa abenafu ali matongolo, lakini ruma rwene ruti mushisindi. Alafu ingubu ya yifwali alameka shuwa ile hasi imukonge ibisi ikulu. Hu biroleshe ni khatopu ikulu, hii tumbo inaonekana.
Viroleshe.
Sasa khu wambe na ya rebi ni khali bana batititi babuha byuma bikhola she. Ne khana khati kabisa khala muchiba. Khala mbora khalanja style siku hizi ni hiyo style ya leo inafaa bionekane, sio bikuwe ndani. Khosi khuboli mbona afu alikenya bibe mukari abimbi khwingubo. Khana khala khukaya mtoto wa grade 8 akatuambia hiyo ni style yani ya uchenzi inaitwa hapa. Alitumia jambo lingine inafaa ionekane.
Barnozi balanga bari iswaka. Iswaka.
Lakini alitumia jambo inafaa ionekane.
Luka ingine tofauti. Luka ya ujenzi.
Khuibonya na kupari first ibirere, kumbe ni hivyo.
Kumbe oh, tena pastor amesema point hapo. Nimenunua juzi viatu mpaka nataka watu wavione. Yaani visababu ni vingi vinafanya Wakristo wanakuja kanisani. Sana sana wanapesi kwa pastor asione kwamba siendangi kanisa. Hiyo tu peke yake. Tupate kitabu cha Matendo ya Mitume, sorry, Mathayo 18 aya ndogo 20. Kwa nini tunaenda kanisa?
Mathayo 18:20, kitabu kinasema, kwa kuwa wanapokusanyika pamoja watu wawili au watatu kwa jina langu, mimi niko papo hapo pamoja nao.
Sasa ukiwa mko wawili watatu, Mungu ako pale. Sasa kanisa ni pale pale huko tu. Mkiwa watu wawili watatu, hiyo ni kanisa. Tena ukitoka nyumbani unaenda unaingia kwa hekalu, ni kanisa. Sasa kanisa liko tu kila pahali. Nenda kwa kanisa. Kama huko ni mbali, basi itisha vijana wengine watatu, muko watatu, Mungu ako pale wanne. Anza ibada hapo, ni kanisa. Kanisa liko everywhere, everywhere. Si lazima utafute mchengo kubwa, si lazima uvuke mto, hapo hapo tengeneza pale kanisa. Hata kwa nyumba yako kanisa. Hata kuna wimbo mwingine nasema baba ni bishop, alafu mama ni pastor, alafu familia ni Washiriki. Sasa kanisa tena liko wapi? Nyumbani. Baba wewe ni reverend ama bishop, mama ni mama assembly, watoto ni washirika. Hiyo ni kanisa. Siku hizi si rahisi familia kukaa pamoja kufanya ibada, ni wachache sana. Hata tukiuliza hapa watatanganya tu. Kwa kama kulia sapa, tunataka sasa kwenda kulala, tuingie kwa ibada. Ni wangapi wanafanyanga nyumbani? Hebu simama nikuulize maswali. Haya, mwingine? Huyu ni Joy. Joy inawezekana kwa sababu hata juzi nilipiga simu, kuna mtoto, yule mtoto grade 8. Nikataka kujua kwa nini aombi, akasema wakati anaanza kuomba kuna mshirika hapa anaitwaje huyo nani boy?
Andala.
Andala. Yule mwa grade 8 akianza kuomba Andala huwa anamcheka. Sasa nilifuatilia kwa simu kutaka kujua kwa nini Andala anacheka yule ambaye anajifunza na Andala ameokoka anakuja hapa.
Yeye aombi kwa sababu hata hao watoto wa binamu yangu hao hawaendi kanisani.
Hawaendi kanisani.
Hata nyanya amewambia waende hapo shule, waendi kanisani. Hata baba yao haendi.
Hawaendi kanisani.
Mama yao ndo anaenda peke yake.
Sasa mtoto wakati uko kwa nyumba na watoto, alafu mnafanya ibada, kuna kitu kikubwa sana unachenga kwa hiyo familia, lakini wewe huwezi jua kwa sababu akili yako haiwezi fikia ya Mungu. Sasa hii kitu kiendelea, huyu mtu akiwa ashakuwa mkubwa, kama ni msichana ameoleka, boma lile ameoleka na wapate ni Wakristo, Ukristo utazidi kudumu tu, atashikilia lile boma na yale maombi alitoka nayo nyumbani, kwa sababu kule alikuwa ameingia kwa maombi. Haleluya. Sasa wewe umeoa bibi. Yes, pastor.
Unaweza kuwa kwa nyumba ni makanisa tofauti. Sasa mtashirikiana aje kuomba, kwa sababu maombi ni makanisa yenye iko na maombi tofauti.
Kanisa lenye linaweza kuwa na utata labda ni Uislamu. Lakini
Mtumishi, hata wenye wanatumia rosary kuomba na wewe hujui hiyo na.
let's say sasa unaishi na mtu wa Holy Rosary kwa boma. Alafu mwambie kwa kalia sapa kwa nyako kusale, uchache shamunda sale. Mwalimu, nataka kuniambia hao watu wa Holy Rosary hakuna wale wanajiombeanga wenyewe maombi yao binafsi. Waja pamoja sasa ya ubinafsi tu. Hakuna?
Sasa lazima hata ya ubinafsi anaenda kwa hiyo, anaomba hizo nini rosari.
Alafu yeye anaomba Holy Rosary na wewe unaomba hii yako, lakini wote mnataja nani? Mungu.
Lakini kusikizana hapo ni ngumu.
Eh?
Ni ngumu, hamuendi njia moja.
Basi wacha Holy Rosary aombe kivyake na wewe mwingine omba kivyako, lakini utaja Mungu mmoja. Sioni shida. Sioni shida mwalimu. Unless mnaingiza siasa, lakini kama si siasa, wewe omba yako maombi na mimi naomba yangu.
Sasa mwenye anaenda kwa madhabahu yake, mtaenda na yeye kwa hiyo madhabahu.
Na si lazima muende kwa madhabahu moja ndio muombe maombi moja.
Kwa sababu nao
Right now kuna madhabahu hapa mengi sana tofauti, lakini ona sasa tumeikubali kwa madhabahu moja, nimeishikilia.
sasa hapa ni tofauti. Ujue sasa mkiwa kwa boma, kawaida hao wanaenda kwa madhabahu yao. Na sasa
Wacha tutoe tu mfano kwako mwalimu. Wewe unashiriki hapa.
yes.
Wakati umefika ya kwenda kulala, unaenda maombi yako. Itasumbua huyu mwingine?
Sasa yeye ataenda kwa room penye tuko na madhabahu, mimi nitabaki.
Hamna shida, hamna shida. Hata kidogo hamna shida. Penye muko wawili watatu, hata akuwe huko, akiwe huko, akiwe huko, Mungu ako tu pale. Ombeni. Nakubalika. Yes, pastor.
Yeye kwa mfano kama mwalimu chenye atahakikisha hiyo maombi ya kufunga kwa pamoja asiwaachie, afunike hiyo maombi yote.
Mwalimu, umepata point. Wakati wa kumaliza wasikutawale, wewe watawale. Juzi tumesema hapa namna gani? Pastor, mnakujanga hapa kufunga, alafu mnadanganyana hapa, mshike mfiringo, kila mmoja hold mwingine mkono. Nilisema hiyo mchunguze sana. Kushikana mkono ina maana kubwa sana. Na kama hujui, wacha msimame tu na muombe. Then kushikana mkono. Sasa kwa hiyo madhabahu yote wasikufungie, wewe wafungie na madhabahu yako.
Kama mtakuwa mmekubaliana.
Na sasa ukimwambia tuombe akusikii, unaweza fanya.
Wewe unaomba lakini unamuombea. That's why hata nyinyi wa mama mshakula ukali, alafu ingie kwa blanketi, ati nitaombea kwa blanketi. Nyasaye uko na kidogo kidogo ukhonye. Kwisha. Sasa the best maombi ni vile tu kabla hujaenda kwa kitanda umefaulu. Nwakatoka kwa kitanda kwa mundu wanje usala kota. Ninosala na makubakanga. Nikandika bwata oleleshera kunjira. Sasa ukiona bwana wako ni mlevi, wewe unaenda kuomba, naenda kwa kitanda, ni ushetani. Sasa usibabaike, bora hajakukataza. Lakini kwa yale maombi yako siku moja mama itamuokoa. Utaanza kusikia anasema, na hii kanisa yenu mnakanga, lakini nitaenda siku moja, tayari umewin. Unasema haleluya, haleluya. Alafu la pili unasema hata kama wanakawia unaweza kuwako tu pale, alafu unatoka. Lakini wewe umetoa sadaka. Shala bana ule kuipata kiasi fulani. Alafu wakati mwingine anasema hapana, leo naenda tu na wewe throughout. Anasema yes.
Lakini wamama waelewe mwanamume kuitika hata kusema tu nisamee si rahisi. Lakini ukipata wakati mwingine una hajakukataza vile mtumishi anasema, ukimfuata mahali yako, ukisema riswa hata yeye anasema riswa, usikii kimoyo moyo.
Kimoyo moyo anafanya.
Anakubali ile maombi, lakini huwezi jua anakubali. Sasa wewe ukizimia, wewe ndio utakuwa unaharibu.
Fanya hivi hata wewe. Wewe weka hapo ukali. Bwanako, nyinyi watu wengine hawakuli pamoja na mabwana zao. Noko. Wamama wengine hawakuli na bwana zao kwa meza. Wanakula na watoto. Na bwana anakula peke yake. Sasa wale mnakula pamoja na bwanako, letako pale ukali. Alafu mama aanza kuombea ukali. Usikieko bwana akisema amen kwa hiyo ukali. Kwanza hata funga macho. Na si ajabu unaweza shtukia wewe unaomba na ashaanza kula. Wazee ni kuna kaugumu fulani. Yaani sijui ni kiuoga, yaani anaona kama hataki mama akae kama anamtawala kwa vitu kama hizo. Anataka apaki tu nani mzee. Lakini wanakubali. Kama unaomba kwa nyumba yake na ameenda kulala, amekubali wewe omba. Hata kuna mwingine atasema si uniombee tu, ni lazima niombe hapa. Na mama uache mdomo. Kama amesema si uniombee tu, lazima niombe, uache kumfuata na mambo mengine, ridhika na umuombee. Hawajaandika mpaka lazima mpike magoti pamoja na yeye. Mwingine anaweza ombea hata kwa choo huko, mwingine aombee kwa room huko. Kaini siku moja mtajikuta mko pamoja, inakubalika pia. Sasa nyinyi wa mama mmanya mko na moyo kutsemba kuliko wazee. Tena nyinyi kutoa majonzi ni dakika moja. Yule mzee umepata ametoa majonzi, labda ugonge msumari inchi 6 kwa mkono ndio atoe majonzi yake. Si rahisi. Sasa nyinyi ni wale ambao mmewekwa karibu na Sembabasi kwa huruma yani. Umesoma? Ulikuwa unasoma Matendo ya Mitume 18:20. Mathayo ngapi? Nataka kusimu litukoshena. Siku gani nitakana tuende kanisani kwa wiki? Wengine wanaenda Jumaa, wengine Saturday, wengine Jumapili. Sasa inategemea dhehebu lenye huko. Sikali kario. Luka 24 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Luka Mtakatifu 24:1 hadi 6 inasema, mnamo siku ya kwanza ya juma,
6. Siku ya kwanza ya Ijumaa.
alfajiri na mapema, wale wanawake walichukua yale manukato waliokuwa wameandaa, wakaenda kaburini. Wakakuta lile jiwe limevingirishwa kutoka kwenye kaburi, lakini walipoingia ndani hawakuuona mwili wa Bwana Yesu. Walipokuwa wanashangaa juu ya jambo hili, ghafla watu wawili waliokuwa wamevaa mavazi yanayong'aa kama umeme wakasimama karibu nao. Wale wanawake wakiwa na hofu wakainamisha nyuso zao mpaka chini. Lakini wale watu wakawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai miongoni mwa wafu? Hayuko hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyowaambia alipokuwa bado yuko pamoja nanyi huko Galilaya, kwamba ilikuwa lazima mwana wa Adamu atiwe mikononi mwa watu wenye dhambi na waovu, ili asulubiwe na siku ya tatu afufuke.
Sasa siku ya kwanza ya Ijumaa ni siku gani? Kuna wale hata wanaenda siku tofauti. Sasa sisi Wakristo wengi,
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
yes,
Nilisoma Biblia yangu, ni vile nimesahau hiyo verse, lakini nitaiangalia. Kuna mahali Biblia imeandika siku ambayo Yesu alifariki ilikuwa Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakubaliana na mimi? Mtu mmoja.
wanaitanga Good Friday.
Good Friday, hiyo ndio siku ambayo Yesu alikufa. Na wakati alikufa Friday, alikuwa kwa kaburi hiyo Friday kama day 1, Saturday akafufuka Sunday asubuhi. Walipoenda wakapata kwamba Yesu amefufuka.
Hayuko.
Na wale mitume wa Yesu Kristo ama mitume waliokuweko mahali siku zile wakasema kwamba kwa sababu kulingana na Waisraeli ama kalenda ya Waisraeli ilikuwa kwamba siku ya Sabato ilikuwa Jumamosi.
Ama kalenda ya Waisraeli
Ndio maana seventh day wanaenda kanisani Saturday.
wameshikilia Saturday kabisa.
Lakini baada ya Yesu kufufuka kutoka kwa wafu, na mitume wakasema kwamba hawawezi endelea kuabudu siku ambayo Yesu alikuwa kaburini. Wakaamua sasa kusherekea wakati ule ambao wanawake walienda wakapata kwamba sanda ziko pale na Yesu hayupo, ikakuwa siku ya kusherekea. So Sunday inaitwa the day of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaenda kanisani Sunday kufurahia na kumtukuza Yesu kwa sababu ametoka kutoka kwa kaburi. Mbarikiwe.
Ho ibe mukristo nobukula lichambutsi mulimi Jumapili. Sasa kakalushi uti mu Seventh Adventist utitsa mukanisa Jumamosi, Jumapili utsia mulimi. Kuna Wakristo wengine Jumapili pia hata siku ya kupanda sana mahindi. Utapata watu wamewekwa kwa shamba wanapanda mashamba yao Jumapili. Lakini naye ni Mkristo. Hatuwezi kuweka sheria, lakini kulingana na Ukristo kuna kitu unaharibu kidogo kwa imani yako. Injili ya Yohana 20 utasoma 19 uruke usome 26. Alafu 1 Corinthians 16 verse 2. Alafu mwisho Matendo ya Mitume 20 aya ndogo 7. Tunaanza na Injili 20 verse 19, alafu uruke usome 26.
Injili ya Yohana 20:19 inasema, ikawa jioni ya siku ile, siku ya kwanza ya juma, wanafunzi wake walikuwa pamoja, milango ikiwa imefungwa kwa kuwaogopa Wayahudi. Naye Yesu aliwatokea akasimama katikati yao akasema, amani iwe nanyi. Baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwa tena pamoja ndani ya nyumba, naye Tomaso alikuwa pamoja nao. Ndipo Yesu akaja milango ikiwa imefungwa na kusimama katikati yao akasema, amani iwe nanyi.
Sasa ni siku gani hiyo Yesu alikuwa anaonekana kwa wanafunzi? Mwanzo tumepata ilikuwa siku gani? Si hapo hapo mmesoma tu. Siku ya kwa? Sasa sisi siku ya kwanza ni siku gani? Turudi usome bwana. Ngoja kwanza, mwalimu amesema hapa Yesu alilala kaburini kuanzia Friday, alafu Saturday.
Inasema
Akafufuka Sunday. So Sunday ndio siku ya kwanza.
Hata ukiangalia kwa kalenda, Sunday siku ya kwanza.
Haya, tuende na Wakristo wenye wako hapa. Siku ya kwanza mnakubaliana ni hii sauti ni kama kuna wengine wanatauti. Ni wangapi wanakubaliana kwamba siku ya kwanza ni Sunday? Kikristo kulingana na kalenda, sawa? Hii ni kalenda ya Ukristo. Haya. Sasa Yesu ameonekana kwao wakiwa pamoja. Vile tuko hapa hivi ndio vile ilikuwa Yesu akaonekana siku ya kwanza. Sasa ile Sunday kwako Mkristo ni ya umuhimu sana kwa wokovu wako. Uzia mulime taweko. Uzi mukanisa ko. Na uhongeza mulyango ko. Chira pastor alangwangwa mulyango noko. Umulanje nje pastor mulyango. Yes.
Walisema Yesu alipumzika siku ya saba. Na tukienda kwa Sabato tunasema siku ya kwanza ni Sunday. Sasa alipumzika siku ya saba akimtukuza Mwenyezi Mungu. Sasa tena tuseme Sunday ni siku ya saba.
Aulizi mimi, anauliza nyinyi. Mnakaja hajaniuliza, anauliza nyinyi.
Hapo mnisaidie kwa sababu mnasema Sunday ni siku ya kwanza.
Kulingana na kalenda.
Tuende kwa Sabato. Na Yesu alipumzika, Mungu alipumzika siku gani? Vile alimaliza kuumba dunia. Sasa ya saba ndio gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja kwanza pastor shikilia, pastor, mwalimu shikilia tu. Mwalimu pata jibu hiyo haya. Siku ya saba ni gani? Uliza hivyo. Siku ya saba ni gani?
Yenye alipumzika ni gani hiyo?
Ni gani sasa? Yesu yauluka litukhu shina? Yesu yalomba bindu byosi na uluka litukhu lila lyali litukhu shina? Tumerudi Sunday school. Tutarudi Sunday school. Kanisa, haleluya. Si walisema Yesu aliumba vitu vyote mpaka akachoka, isn't it? Kuna siku moja alipumzika. Ilikuwa siku gani? Sa? Mbona wazaa hawataki kujibu? Wazaa mko sure?
Ilikuwa
Sasa kama ni Sunday, hiyo ilikuwa siku ya saba.
Haya, wacha pastor ameinua mkono juu tusikie kwa upande wa wazee.
Ukianza kufuata kalenda, kanisa litachanganyikiwa. Na ndio sababu Yesu wakati kulikuwa na ubishi kama wa hizi siku ya kwamba siku gani siku gani, sasa ikainuka kitu kimoja tu. Yesu akasema yeye ndiye Bwana wa Sabato. Sasa hiyo kuwa Yesu kuwa Bwana wa Sabato ilikuwa imefunja kila kitu, kuhesabu kila kitu, ya kwamba yeye ni Bwana wa Sabato, kumaanisha ya kwamba we Mkristo haufai uwe Mkristo Jumapili peke yake, kwa sababu Yesu ndiye Bwana wa Sabato na yeye ako kila siku. Sasa siku ukianza kuhesabu siku, kama siku ya saba utaanza Jumatatu, Tuesday, Wednesday mpaka Sunday. Hiyo ni siku ya saba. Sasa utapata ya kwamba hiyo siku ya saba ndiyo siku ya Sabato. Naye Yesu akatoa hiyo kitu, akasema ya kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato.
Sabato.
Sasa watu wanafanya dhambi wakiegemea kitu Sabato.
Sabato.
Sasa Sabato kitu Sabato ikatolewa, ikabaki Yesu sasa ndiye Bwana wa Sabato.
Ndio Sabato.
Sasa ni siku ya saba, lakini Yesu mwenyewe ndiye Bwana wa Sabato.
Kumaanisha hata wenye wamechukua Saturday, hiyo ndio siku yao ya Sabato. Wamechukua Sunday, ndio siku yao ya Sabato.
Hivyo hivyo.
Kwa sababu Yesu Kristo ndio Sabato.
Yes.
That's why nilisema kila waumini wana sababu ya kuweka sabato yao. Sasa jibu ndio hilo. Soma, umeshasoma 26 eh? 1 Corinthians 16 verse 2. Wakorintho wa kwanza 16 ndoko 2. Alafu mwingine Matendo ya Mitume 20:7. 1 Corinthians 16 verse 2.
Inasema, siku ya kwanza ya kila juma kila mmoja wenu atenge kiasi cha fedha kulingana na mapato yake, na fedha hizo aziweke akiba, ili nitakapokuja pasipo na lazima ya kufanya mchango.
Aya.
Turudi kwa siasa kidogo. Wanasema gani, siku gani hiyo tukusanye pesa? Siku ya kwanza ya Juma, kwa Juma. Pale pale umesoma tu First Corinthians. Soma hapo.
Inasema siku ya kwanza ya kila juma.
Haya. Turudi kwa siasa. Siku ya kwanza ya Ijumaa ni gani hiyo? Mwalimu, kuna kitu unataka kusema hapa nikakuzuia kidogo. Ulikuwa unataka kusema gani? Ama umeungana na ile tumesema na hiyo ya Sabato
Nilikuwa kutaka kusema ya pastor na nikataka kuongeza pia Philippians ndio nilikuwa nataka kutafuta.
ya pastor?
Kuna verse ambayo inasema na msihukumiane kwa siku ya Sabato.
Haya.
Kuongeza kwa point ile ya pastor.
Turudi hapa sasa. Tukusanye siku gani hiyo sasa? Vyote sasa ndio tuende nazo. Soma hapa.
Fanyeni kila mmoja wenu atenge kiasi cha fedha kulingana na mapato yake, na fedha hizo aziweke akiba, ili nitakapokuja pasiwe na lazima ya kufanya mchango.
Sasa Yesu atakuja siku gani tusipatikane kama tunatoa mchango? Ni siku gani imetengwa? Ni siku gani sasa hiyo imezungumziwa? Tuitenge na tufanye michango. Yes.
Ndio hiyo tushatoa jibu.
Nishatoa jibu eh?
Alafu kuongeza kwa ile, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja Yesu alimponya kipofu, najua mnajua story. Na wakati wa makuhani walikuja wakataka kumhukumu kwa sababu gani amemponya mtu siku ya kipofu, siku ya Sabato. Yesu alijibu namna gani? Akasema kwamba ni nani ng'ombe yake inaweza kuanguka kwa shimo na akawacha kwenda kuiokoa kwa sababu ni siku ya Sabato. Kwa hivi hizi historia zote zilikuwa za kutufunza kwamba tusiweke sana siku kwa akili tukasahau kuhusu Yesu kama vile pastor amesema. Sasa Wasabato wengi ukikutana nao wakipata unaenda kanisani Jumapili, kitu ya kwanza kile utakachowaambia hawatasikiza. Kwa sababu number 1, wewe hauendi kanisani Saturday. Na uenda ulikuwa unataka kumpea habari ambayo ingemkomboa, kumtoa mahali ambapo alikuwa. So makuhani waliona kuwa wao ni watakatifu kushinda hata Yesu mwenyewe. Na hilo ndio jambo linafanya Wakristo wanapotea.
Sasa Wakristo, yes pastor. Haina shida.
Nirudi tu
Michango.
nirudi hapa Msoli. Wakati Paulo aliona kuna mambo inafaragana kanisani. Yaani kwa mfano, si umesimama hapo unatuhubiria, unatufunza. Vile unatufunza, sasa kunatokea jambo la dharura linahitaji pesa. Itabidi uache kutufunza, uanze kuitisha nini?
Pesa.
Pesa. Lakini kama kuna tulitoa mapema iko mahali, hautauliza.
Haungeuliza.
Utalenga pale, unachukua, alafu unamaliza hiyo shughuli. Sasa siku ya kwanza ya Jumaa, turudi sasa hapa Msoli. Sisi tuko hapa, yani ni Wednesday. Siku yetu ya kwanza ya Jumaa hapa ni Wednesday.
Wednesday. Ni Wednesday.
Sasa Wednesday ni sisi tukijipanga tujiandae. Neno likitokea la dharura, hautasumbukana wewe mtumishi wa Mungu kuanza kusema tunataka mtoe pesa, tunataka mfanye, tunataka utalenga tu pale na mambo inaisha. Na wewe unaendelea kutufunza, unaendelea kuendelea kutoa unabii, unaendelea kutuhubiria na mambo haitaharibika.
Sasa Wednesday ni siku yetu hapa ya kutoa michango ili Yesu asipate kama tunachangisha. Tumekubaliana?
Yes.
Malizia. Msomaji, Matendo ya Mitume 20 aya 7.
Matendo ya Mitume 20:7 inasema siku ya kwanza ya juma tulikutana pamoja kwa ajili ya kumega mkate. Paulo akaongea na watu, naye kwa kuwa alikuwa amekusudia kuondoka kesho yake, aliendelea kuongea mpaka usiku wa manane.
Alala. Paulo aliendelea kuongea na watu mpaka usiku wa sasa.
Kwa manane.
Wakati wa kufanya ibada haijalishi, inaweza enda kulingana na vile umeamua iende. Amen. Swali lingine la mwisho tuachia pale mafunzo yenye asubuhi ya leo kuhusu kanisa. Kila mtu ni kama ako na kahabari kidogo.
Sasa bandu bomwara emberi bo zinabukanira tsa ingo zya mukanisa tawe. Zimulekhane na kenako tsia mukanisa. Noli wa Jumamosi enda, kama ni wa Friday enda Uislamu, kama ni wa Jumapili enda Kristo. Tutenge haya, tutenge hizo siku kwa ajili ya ibada ya Yesu.